Karibu, napenda kukaribisha tena wewe mdau wangu mpendwa wa chaneli yangu ya YouTube. Basi ni kwa kipindi kirefu tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali kuhusiana na mfumo huu wa FFARS. Nafikiri kuna mambo mengi ambayo yanasababisha tunapata shida sana kwenye kufanya bank reconciliation, lakini nimependa niandae video hii kwa lengo la kubadilishana mawazo, na nafikiri kila mmoja anafahamu kwa sehemu. Mimi mwenyewe nafahamu tu kwa sehemu juu ya mfumo huu, kuna mwingine atakuwa anafahamu kwa sehemu, na changamoto zinazomface mtu mmoja zinapishana na mwingine, lakini tunaposhare zile changamoto huwa tunafahamu ni kwa namna gani tunaweza tukatatua changamoto hizi, kwa sababu wewe unakutana na changamoto ulioko Mtwara juu ya mfumo huu wa FFARS, ikawa ni changamoto ngeni kwa mtu mwingine. Wewe changamoto inaweza kujitokeza mara mbili mara tatu, mwingine anaweza asijitokeze hata mara moja, lakini wewe kama imeshajitokeza mara mbili mara tatu, maana yake tayari ukawa na suluhu kwamba ulifanya nini mpaka ukafika hatua ukatatua. Na changamoto ile mkuta mwingine pia inawezekana wewe pia ambaye umekutana na changamoto hiyo mara tatu haujaipata ambaye amepata mwenzako. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Nafikiri sasa ndo lengo kubwa la kutupia video vya FFARS kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Inasikitisha kuna watu mpaka wiki mbili anahangaika kufanya reconciliation kwa shule moja au kwa kituo kimoja. Ni kitu ambacho kidogo kinasikitisha au kinaumiza. Sasa ziko factor nyingi ambazo sihitaji sana kufahamu scenario inayomfanya yeye au kufahamu background ya kwa nini yeye anashindwa kufanya bank reconciliation au ni kitu gani kinamuia vigumu mpaka kufanya bank reconciliation. Basi inawezekana labda alikuwa ni mgeni, hakuwa mhasibu kwa kipindi kirefu, hakuwahi kupata labda mafunzo hata siku moja, ghafla anakuja anakabidhiwa mfumo. Unaona, kuna vitu kama hivi. Mfumo huu wa FFARS kwa wale wanaofahamu masuala ya KIT huwa anapenda kusema kuna kitu kinaitwa kodi, na zile kodi ni programming language ambazo ndizo zinazotafsiri yale matukio yote yanayofanyika, na kodi zilizoko katika mfumo huu mara nyingi ziko zaidi kwa mfumo wa sorting na mfumo wa kimahesabu kulingana na details zinavyotakiwa kwenda. Kumbuka unapokata receipt, ukienda tu pale kwenye payment and receivable, ukaenda pale kwenye sehemu ya receipt ukikata, kumbuka ile receipt inapita katika mchakato wa aina nyingi. Ndio maana unaenda hata kule kwenye cash book report unakutana na taarifa za receipt ile ile, unaenda kwenye receipt yenyewe unakuta zipo, unaenda kwenye bank reconciliation unakutana na receipt ile tayari mchakato wake upo, unaenda kwenye ma fund status kule sijui message report unakutana na, ukienda kwenye reporting kule chini kuna mambo mengi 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 ambayo yanatokana na lile tukio tulilokata receipt. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukakata receipt kwa lengo la kutaka kubalance hesabu zako na ile receipt isiwepo hata kwenye bank statement, lakini athari yake inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa namna kuja kusolve inakuwa ni kazi. Na huu mfumo kodi zilizopigwa humu au zile lugha za kiprogramming zina case sensitive, huwa masharti yake ni makali sana, kana kwamba fund ikiisha tu huwezi kufanya chochote unless otherwise labda wange modify kwa kuzingatia mahitaji ya users, ambao hata kama fund imeisha pawepo na option itakayomruhusu yeye kuweza ku adjust ile fund pasipo kuleta athari yoyote, ni mradi aweze kufanya matumizi, lakini endapo tu taarifa zake zote zitakuwa zimeweza kuingia. Sasa kitu cha namna hiyo kipo, au wamezingatia accuracy 100% ya utendaji kazi wa mfumo, kwamba yule anayetumia manake akiingiza taarifa 1 2 3 asipokosea hivi na hivi na hivi, basi taarifa zake zitakuwa vizuri. Kwa mimi binafsi katika kufanya bank reconciliation huwa natumiaga dakika 20 kumaliza, 15 mpaka, kwa ufupi niseme huwa sikutani na changamoto zozote. Ni kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, mimi mwenyewe ndio ninayeingiza risiti na mimi mwenyewe ndio ninayekata PV, ninayekata risiti na ninayekata PV pia, payment voucher.
Mimi mwenyewe ndio ninayehakiki zile taarifa. Mimi mwenyewe ndio ninahakiki zile figure kweli zimeingia kwa usahihi, na mimi mwenyewe ndio ninaye calculate ile bakaa na kuprove kwamba hii bakaa au end balance nine ya mwaka huu iko sawa kulingana na mafungu yake. Kwamba bakaa inakuwa in general kwenye bank statement, lakini ile bakaa kwenye kitabu chako kile cha fedha unachotumia kule shuleni kiko accordingly. Unaona? Yaani ninaweza kusema imekuwa breaking down kulingana na matumizi ya yale mafungu. Kwa hiyo ninahakikisha kila kiasi ninakifuta kwenye kile bakaa kwenye kitabu changu cha fedha kule shuleni, ninaweka sehemu yake ambayo totalize yake ndio inakuja ile bakaa kwa ujumla inayoonekana kwenye benki statement. Lakini bakaa hiyo inayoonekana kwenye benki statement, kumbuka ni mchanganyiko wa mafungu mengi. Kuna fungu la capitation, kuna fungu la responsibility allowance, lakini pia kuna mafungu mengine ambayo yalipaswa yaongezeke. Yumkini mwaka huu huenda yakaongezeka. Kuna zile shule walikuwa na ile equip in case of emergency, yale mafungu pia yanatakiwa yaendelee kuwepo kama kawaida. Unaona kuna mafungu mengine ya development yapo kwenye mfumo wa FFARS, lakini hayakuwa located kwenye, naweza kusema hayakuwa created. Baadhi ya halmashauri hawakuweza kuyatengenezea kule kwenye plan level. Unaona? Kwa hiyo yote yale yanaitwa yako kwenye bakaa kwa sababu yako kwenye end balance. Kitu cha kwanza na cha msingi sana ambacho unatakiwa wewe ukiangalia, hakikisha bakaa yako inaingia katika figa sahihi. Kama sio wewe unayeingiza, basi kama ni pale halmashauri, basi utamfesi yule mhusika. Kama bakaa yako haikuingia vizuri, basi atakurekebishia. Ikishaingia kwa usahihi, hakikisha matumizi unayofanya yanaendana na kwenye risiti yako, kwa sababu matumizi tunayofanya yako benki, tunaangalia salio yako benki, ndio maana tunafanya matumizi. Sasa tunapofika hatua tumezidiwa, maji yako shingoni, tunakuja tunakata risiti, na ile risiti haipo kwenye bank statement, ukiwa kujua tunatengeneza mazingira magumu baadaye ya kufanya bank reconciliation report. Lakini vile vile pia kuna wengine wanakimbia kwa adjust. Kule unakwenda kwa adjust, hapakuwa na lazima sana kama utakuwa unaingiza taarifa zako kwa usahihi. Sasa jambo la kwanza ni kuhakiki ile baka yako umeikokotoa vizuri na haijaleta shida. Kama ina shida, unahakikisha una solve ile shida na unahakikisha unaisolve ile shida yako. Basi baada hapo unakata risiti vizuri, unaenda ule mfumo kwa utaratibu ule unaotakiwa. Endapo patakuwa na tatizo la fund inaonekana kwamba halionekani na risiti zako zimeingia kwa usahihi, kitu ambacho utakachokifanya wewe itakulazimu uhakiki zile taarifa, afu ndizeni umuone yule anayehusika pale halmashauri akurekebishie taarifa zako mapema iwezekanavyo kabla tatizo halijawa chronic. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kurekebisha bakaa. Hatua ya pili, uhakikishe risiti, miamala yote unayoingiza mle ndani, risiti pamoja na PV unazikatia au unaziingiza kwenye mfumo kwa ufanisi kabisa. Hususan risiti huwa tunakosea sana, kuna wakati huwa tuna miss. Lakini kitu kingine, sio miamala yote utakayoenda nayo benki utakayepeleka halmashauri ambayo umekatia tayari kwenye mfumo ikafanikiwa kupita pale kwa yule signatory. Kuna mingine ina bounce. Kwa hiyo cha kufanya, usisubiri madhara yakaongezeka, fanya juu chini, unafuta zile PV husika kwa muda huo ambazo zilikuwa rejected, na ujitahidi kulingana na hali halisi ya mfumo ulivyo sasa hivi wa changamoto zile zinazopatikana kwenye outstanding payment. Unachotakiwa kukifanya wewe, unaingiza tarehe husika kwenye mfumo kulingana na benki inavyoonyesha. Kama miamala ilifanyika mwezi wa 5, basi jitahidi miamala ifanyike mwezi wa 5. Kama haikufanyika mwezi wa 5, basi itakulazimu ufute zile PV mapema na uingize mwezi unaofuata. Kwa hiyo ni ukienda kwa staili hiyo na ukiwa ni mtu wa kufanya kuhakiki taarifa zako kwenye cashbook report, na sana sana kwenye cashbook report ikishakaa vizuri tu, na kama hamna outstanding payment, basi na kwenye bank reconciliation penyewe pana obey moja kwa moja, na kwenye bank reconciliation report kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Kwa hiyo nafikiri kuna hizo changamoto ambazo unatakiwa uzitambue. Ukienda katika staili hiyo, kila mwezi unajaribu kufanya reconciliation na kutatua changamoto kwa wakati bila kuignore, basi nafikiri utakuwa safe zaidi. Kwa Kwa mimi binafsi nimekuwa nikizihakiki tu hizi taarifa mara kwa mara. Basi inapofikia hatua kufanya bank reconciliation wala hamna changamoto zote. Kuna changamoto ambazo zinaweza zikasababishwa na mtumiaji na zingine zikasababishwa na yule aliyeandaliwa, inawezekana aliingiza taarifa kimakosa. Kwa hiyo pia kuna system ile yenyewe mfumo unaweza ukacheza, kwa sababu wale maprograma wanapoanza kupiga zile kodi upya au kumodify, huwa kuna vitu kidogo vinakuwa vinastaki. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Basi nimetoa hii kama vile kutoa tahadhari ya ili kufanya kila mmoja afurahie kazi yake. Maana hii kazi kama mtu anafanya bank reconciliation kwa muda wa wiki mbili ni hatari. Sijajua kwamba kisaikolojia unakuwa katika hali gani, lakini sidhani kama utakuwa unafurahia huu mfumo. Njia rahisi ya kuweza kuwasiliana na mimi ni kwenye simu. Niwashukuru wote wanaowasiliana na mimi. Unapiga tu simu muda wote, mimi nitapokea. Tutashare ideas, tutapeana mbinu namna ya kuweza kutatua hizi changamoto. Basi niwashukuru kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.